Jeni,
Abe.
kiukweli mimi sasa hivi nimeshakuwa mkubwa. Baba yangu mimi mwenyewe tumekuwa tayari kwa kipindi hiki. Mimi cha kuhitaji kuoa, na napohitaji kuoa siwezi kumwona mwanamke mwingine isipokuwa ni wewe. Lakini pia ni mwanamke ambaye nakupenda na kuhitaji na wala sitamani siku moja kukupoteza. Lakini najua wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Hivyo nikaona sio mbaya nije nikwambie ili tujue tunafanyaje katika hili.
Hapo hatuna cha kufanya. Kwa sababu mimi siwezi kubadili dini. Labda kama wewe utakuwa tayari kubadili dini kunifuata mimi sawa, nitakuwa tayari kuolewa pia.
Hivi Jeni, kwa nini umekimbilia tu wewe huwezi kubadilisha dini na mimi nije kwenye dini yako? Kwani unipende?
Hamna, nakupenda.
Basi badilisha hiyo dini.
Yaani mimi siwezi kubadili dini kwa jinsi ninavyowajua wale wazee. Ni mtihani sana kwangu.
Labda tu mimi nikwambie, hata mimi baba yangu hatakubali nibadilishe dini. Na baba yangu mimi namjua. Hivyo basi tu niseme kitu kimoja, kuwa kila lenye mwanzo huwa linakuwa na mwisho. Mimi nafikiri huu ndio mwisho wa mahusiano yangu kati ya mimi na wewe. Kuna muda inabidi tumpe nafasi Mungu ili yale aliyokuwa anayataka yaweze kukamilika. Nahitaji nioe niwe na familia yangu.
Sawa, sina jinsi na sina cha kufanya.
Lakini si utakuwa unanipa.
Ni wewe. Nakupa nini sasa?
Ah, si unajua watu mkishakuwa wapenzi, hata nikija kuoa basi siku kama nimekwama nini tunakutana, tunakumbuka enzi. Tunalimia makaburi.
Ni wewe bwana wewe. Sawa.
Basi naomba busu la mwisho mwisho. Hapa. La mwisho bwana. Basi niache niondoke zangu.
Ah, sawa. Mimi pia acha niende nikapumzike.
Ah. Inuka basi na mimi nikuone. Ah. Basi poa.
Haya, poa.